Na mtazamaji, karibu sana katika Darubini Biashara, makusudi uweze kujua ni yapi ambayo yanajiri katika sekta hiyo ya biashara. Na ni wadau katika sekta ya hoteli nchini wanatumai kwamba sekta hiyo itaimarika hata baada ya shamra shamra za msimu wa Krismasi. Mwenyekiti wa chama cha wadau wa sekta ya utalii huko Pwani, Vincent Shitaka, alisema biashara katika hoteli nyingi huko Pwani imeimarika kwa kiwango cha asilimia 70 kutokana na watalii wa humu nchini wanaozuru eneo hilo.
Hoteli katika eneo la pwani zimepata afueni kufuatia miezi kadhaa bila biashara yoyote, huku baadhi yao zikifungwa kutokana na athari za gonjwa la COVID-19. Mwenyekiti wa chama cha wadau wa sekta ya utalii hapa pwani, Vincent Shitaka, amesema kwamba hoteli nyingi zinazingatia maagizo ya kukabiliana na msambao wa virusi vya korona yaliyotangazwa na serikali.
But all the hotels have also ensured that they are maintaining the protocols. So a lot of hotels do not want to completely fill their hotels so that they care about social distancing, they care about their people. All protocols have been put on, spacing has been done, although with families it becomes difficult. They all want to crowd together, they all want to sit together.
Licha ya wageni wanaozuru eneo hili, idadi hiyo bado ni ya chini ikilinganishwa na miaka ya hapo awali, huku watalii wenye umri wa juu wakiamua kutozuru eneo hilo wakati huu wa msimu wa Krismasi ambao hushuhudia wageni wengi.
Of course it's going to be domestic tourism. We are not expecting the international market to pick up next year with the campaigns, the year after, which is a year for elections. We are looking at domestic market. And everybody is looking at how to offer value.
Haya yanajiri huku wenye hoteli wakitoa wito kwa wadau katika sekta hiyo kuzindua huduma zinazoweza kuwavutia watalii wa humu nchini na kujinusuru na athari za ugonjwa wa COVID-19. Wenye hoteli hao wamewahimiza Wakenya kutumia fursa hii ambapo gharama imepunguzwa kwenye hoteli nyingi wakati huu wa Krismasi.
The incentives which we've put in our offerings right now are that we have given for the holidays free swimming for the children, free sauna and steam for the parents. Our accommodation rates have been reduced drastically.
Huku Wakenya wakihimizwa kunusuru sekta ya utalii kwa kuzuru maeneo muhimu ya utalii ambapo gharama imeshushwa.
It's still attractive. Even when there is COVID, our local tourists are here. You guys, you are here. Do you need other tourists? That is how tourist is. Because at the moment there's COVID all over the world, but doesn't stop people who are locally to go and eat, doesn't stop. It's just that we take precaution of what there is.
Wakati huo huo, kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo amesema licha ya shamra shamra za Krismasi, polisi wataimarisha doria na kuhakikisha kwamba maagizo ya kutotoka nje wakati wa usiku yanadumishwa na usalama kuimarishwa.
Baada ya kushuhudia kuporomoka kwa biashara kwa muda wa miezi 9 sasa, washikadau katika sekta ya utalii na mahoteli wanataraji kuboreka kwa biashara msimu huu wa sherehe. Hii ni baada ya hoteli hizo kuweza kunukua asilimia 70 ya wageni. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.